I had some issues here with some of the Ugandan inefficient rice growers. Tanzanian rice is better and cheaper. So they were saying I should ban Tanzanian rice. I said, no, I cannot do that. If you are inefficient, get out of business, go and do something else. If you have a bumper crop, let the products compete.
Kupitia mkutano huu sisi kama Watanzania tumefarijika kusikia baadhi ya nchi zikiitaja Tanzania kwa mafanikio yetu tuliyopata kupitia kilimo. Nchi ya Uganda tumemsikia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Yoweri Museveni akipongeza Tanzania kwa uzalishaji wa zao la mpunga na kupata mchele ulio bora kabisa. Na ameutumia mkutano huu kupiga kampeni ya aina ya mchele wanaotaka mchele kuja kupata Tanzania. Hii ni heshima kubwa ambayo tumeipata kwa nchi wanachama kupata taarifa ya mafanikio ambayo tumefikia kwa mazao kadhaa hapa kwetu Tanzania. Tumekutana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tumekubaliana kwamba sasa hata taasisi za watu binafsi, taasisi za umma na vyombo vya ulinzi ambavyo vinashiriki katika kilimo ili vishiriki kamilifu kwenye kilimo na uzalishaji uweze kupanda zaidi, na sisi tuwe suppliers wa kwanza katika kutegemewa kwa chakula na mazao mbalimbali ya kibiashara kutoka Tanzania. Mkakati huu tumeweka vizuri kupitia mjadala wa timu ya Tanzania, tumeshaazimia nini cha kufanya na tumewapa jukumu Wizara ya Kilimo mwelekeo huu wa kutengeneza bajeti ya serikali mwaka 2025/26 ni wakati ambao sasa tutaangalia taasisi hizi ambazo taasisi za umma ambazo zinashiriki kilimo kwa kuwapa majukumu ya kushiriki katika kilimo kwa kiwango kikubwa, na serikali tuweze kuwapa ruzuku ya kuendeleza kilimo. Lakini kuna watu ambao wanakwenda kuongeza thamani kwa kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachofanya ni kufungua milango, kuonyesha namna ambayo tutawaunga mkono wawekezaji wetu kwenye sekta ya kilimo, kuanzia wanaolima, lakini uhifadhi mpaka uchakataji kwa ajili ya kuongeza thamani. Tunapofanya hayo, tunafungua milango ya kiuchumi pia kwa